Leta maji, leta maji.
Usipige. Sarai hoye! Fanya ufanyavyo, Sarai ndio kiongozi hapa. Eh? Pole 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 mama. Bado sisi ndio tuko hapa.
Siku ya leo hapa, lakini the small boy is always afraid. He wants to cause chaos in this building. Wamerusha tear gas, wamefanya mambo mingi, but we want to warn him and tell him that we are ready. We are ready for a revolution.
Sarai msaliti.
Mombasa belongs to the good people of Mombasa.
Sarai ni msaliti.
Whether he is a vice chair of UDA, he should not use his position to intimidate UDA followers in Mombasa. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia Hassan Sarai, mwanzo wa ngoma ni lele, na umetangaza vita, tutaendelea na vita mpaka tumalize.
Sana Simba! Ndio. Sana Simba!
Ya pili, ifahamike wazi ya kwamba hawezi tumia mabavu. Yeye ni vice chair wa UDA, lakini hana haki ya kutumia wadhifa wake kunyanyasa viongozi mbalimbali wanaotaka hapa. Nataka kuwahakikishia wana UDA, certificate ya UDA haitoki kwa Hassan Sarai. Certificate ya UDA inatoka kwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya na hawa wananchi wa Mombasa. Kwa hivyo kama ana hila, maana anashindana, sijui anashindana nani, kama ana hila ya kutibua mikutano kwa sababu hana ajenda, hana lolote, mimi namwambia wewe, focus na Arusha. Tulikupeleka huko kwa msitu, utulie huko, uangalie mambo ya East Africa. But if you want to come back here kwa sababu ya kuharibu chama, hiyo hatutakubali. Leo mkutano mimi kwangu it was a very successful one. Tumejua ni nani ndio mbaya, tumejua ni nani hataki chama, na tumemjua Sarai kutoka zamani. Mimi nilionywa, lakini nilisema wacha nimsaidie huyu jamaa, lakini leo ametuonesha fadhila yake vile iko. Leo tunataka kumsomea Riot Act.
Sarai msaliti!
Sarai must go. Sarai must go. Sarai must go. Mimi namwambia ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, haya, tulia. Nataka kumwambia, unajua anapenda kutumia wadhifa wa vice chair, eti anaambia watu kama ufuatani na yeye, yeye ndio ako na certificate ya Mombasa. Nataka kumhakikishia na kumwambia hii chama tuliunda kabla yeye nimlete kwa hii chama. Yeye nilimleta kwa hii chama na hii chama tuliunda, ataheshimu wananchi na wapiga kura wa Mombasa. Kama anataka kitu aende aombe wananchi, sio kuzua vurugu hapa Mombasa. Na mimi namwambia Atulie, ngoma haijaanza. Ngoma ikianza ndio atajua siasa ni nini. Yeye anatumia chama, nguvu ya chama, is an interim vice chair. By mwezi wa 8 kutakuwa na uchaguzi, tutakuwa na viongozi walio na dira. Sarai tulimleta hapa, alisaidiwa na Mohamed Ali. Mimi ndio nilimpeleka kwa rais, tukamleta hapa, nikamsaidia, akasaidiwa na Sonko, akasaidiwa na Ali Mbogo, akasaidiwa na wabunge 56, akapewa zaidi ya milioni 186. Alikula pesa zote, leo anarudi tena kutuambia chama ni yake. Tutamuonyesha hii chama ni ya nani, na UDA tutatoka asilimia 44 tufike mpaka asilimia 100. Liwalo na liwe.
Kabisa.
Kabisa. Heshima na wapiga kura wa hapa Mombasa. Rais William Ruto hajawahi ambia Hassan Omar atumie wadhifa wake anyanyase watu. Mimi namuelewa rais zaidi ya Hassan Omar. Si huyu Hassan ndio alipeleka rais ICC Hague?
Kabisa.
Si yeye ndio alipeleka rais Hague? Kwani sisi hatumjui?
Ni nini hasa imesababisha mkutano ama vurugu katika mkutano huu wa leo?
Yeye ndio ameharibu mkutano huu siku ya leo, kwa sababu anapiga simu kila kona, anasema oh, hao watu wako hapa ni watu wa Moha. Ukipendwa unapendeka, ukichukiwa wewe funga virago, ondoka zako.
Rudi Arusha.
Tulikuwa tunaenda tuna proceed kwa stage, wakarusha tear gas, ikabidi tutoke nje kwa sababu jukwaa ilikuwa imejaa moshi sana. Lakini namwambia akitaka aje na hand grenade. Chama iko imara, UDA iko imara, tutasukuma mpaka mwisho, mkono mpaka chooni. Asante sana.
Hapa Mombasa kwa ile kazi yetu ambaye ni ya kuimarisha chama. Unajua tunaenda katika kila kaunti kuimarisha chama na kufanya voter membership drive. Tunataka Wakenya wote wajiandikishe kwa chama cha UDA. Tumetembea sasa hivi kwa kaunti 17, Mombasa imekuwa kaunti ya 18 na tunaenda kwa kaunti zote. Jana tumepanga mkutano huu na viongozi wote wa Mombasa, wakiwemo vice chairperson wetu, seneta wetu mteule ambaye anatoka hapa Mombasa. Tumepanga pia na mbunge wetu wa hapa wa Nyali, Mheshimiwa Mohamed Ali, na yule presidential advisor Mheshimiwa Nzai. Tukakubaliana kwamba tuwe na mkutano ambao utakuwa mkutano wa kuimarisha chama. Sisi kama chama tumekuja hapa leo, tumepata kwamba tuko na factions mbili ambazo zinapigania uongozi wa chama, na hiyo ni demokrasia. Tunasema kama chama tunahimiza demokrasia, na vice chair wetu tumekubaliana pia na vile vile na seneta na viongozi wote Mohamed Ali kwamba tunaenda kaa chini kama viongozi wa Mombasa. Ni lazima tupange Mombasa, tupange chama imarike Mombasa, tusiwe chama ya fujo. Na mwisho kabisa ni kushukuru tu wale viongozi ambao wako hapa na kusema kwamba wametusaidia kama chama kuimarisha chama. Sasa hivi registration yetu hapa Mombasa imepanda. Chama iko na umaarufu kubwa sana hapa Mombasa kuliko vile ilikuwa awali. So mheshimiwa, tunasema asante sana kwa uongozi ambao umeonyesha kama chama, na sisi kama chama tutazidi kusimama na nyinyi. Ningependa tu labda vice chair aongee, alafu seneta pia aongee.
Tulipatiwa kadi 300 za delegates, alafu wenzetu wakapatiwa kadi 700 sijui na nane, ambazo nyingine tumeambiwa mpaka sasa vile na kamiti wa SG ni kadi feki. Na sababu yote ni zile kuleta zile siasa za utoto hata za kuzomana. Sisi tukasema tumekuja kuuza sera ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza, mipangilio yetu, maadili yetu, mikakati yetu na yale ambayo sisi tunayaangazia kama maendeleo ya Wakenya. Sasa tumekuwa leo tunataka kuangazia zaidi mambo ya finance bill ile ilipita na kuambia kina Raila Odinga kwamba sisi hatuko tayari kuandamana. Tumewashinda katika uchaguzi, tumewashinda katika Supreme Court, tumewashinda katika bunge, na hata mkisimama na sisi tena tutawashinda. Haina haja kila wakati kujaribu ku undermine institutions za nchi hii, na tuko na imani hata tukienda tena uchaguzi tutaweza tukawashinda. Mimi nataka kusema na kuomba Malala, kumekuwa na changamoto zaidi. Mmoja wa wabunge hapa anataka sana mtu fulani afanywe mwenyekiti bila ya election. Sisi twasema kutakuwa na election na kila mtu ako na hiari na uhuru wa kusimamia election, awe ametoka yoyote ya Kenya, anaitwa jina lolote, awe ni kabila yoyote, awe ni rangi yoyote, tutajenga Tushikamane kwa pamoja ili tuhakikishe tumejenga chama cha UDA ambayo sasa